Utafiti uliofanywa na Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana, Elimu na Mazingira Zanzibar ZAYEDESA umebaini kuwa juhudi za pamoja zinahitajika katika kudhibiti virusi vya UKIMWI ili kusaidia kupunguza ongezeko la maambukizi mapya visiwani humo. Akizungumza katika warsha ya kujadili hali ya maambukizi ya UKIMWI visiwani humo, ofisa mradi kutoka ZAYEDESA Lucian Mgoli amesema amebaini kuwa baadhi ya familia zinashindwa kuwapa watoto wao elimu ya UKIMWI. Taarifa ya Naima Haji inasomwa na Swaumu Mavura.
Lisha mada kwa wadau mbalimbali mjini Unguja, afisa miradi kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana, Elimu na Mazingira Zanzibar ZAYEDESA Luciana Mgoli amesema ni jukumu la kila mmoja kuielimisha jamii juu ya ugonjwa wa UKIMWI ili kuweza kujenga jamii iliyo bora isiyo na maambukizi.
Wewe mwenyewe shahidi, mpaka umefika umri huo, lini mzazi wetu amekaa kukueleza habari za UKIMWI? Sasa usimlaumu mzazi. Sasa wewe kama mtaalamu tayari mwandishi, kalamu yako itumie sasa. Haitafika kwa wote, lakini wale waliosikia wa pili naye atumie kalamu yake, mdomo wake kufikisha ujumbe kwa wengine. Huo ndio wito wangu.
Kwa upande wake, afisa watoto kitengo cha hifadhi ya watoto idara ya ustawi wa jamii Zanzibar Mulhat Hassan Ali na afisa mtendaji wa dawati la watoto mkoa wa Mjini Magharibi Zahor Fak Mjaka wamesema elimu kwa jamii ni njia pekee ya kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI visiwani Zanzibar.
Na tuwe wazi kuambia watu ukweli kuhusu janga hili la UKIMWI maofisini, tusifichane, tuambiane ukweli na hali halisi ilivyo.
Mtu tayari anajijua kwamba ana maambukizi ya HIV, lakini utakuta kwamba hashiriki katika zile kliniki za zinazohusiana na mambo ya HIV.
Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.